Lakini si tu kukosekana kwa umeme kwa maana ya LUKU, lakini umeme kwa siku hizi tatu umekuwa unakatika sana, umekatika sana, unakatika alafu unapoteza mawasiliano na baadaye unarudi, unakatika tena alafu baadaye unarudi. Matukio ambayo hatujazoea. Na sisi kama serikali hatuwezi kukaa kimya. Lazima wananchi wapate maelezo ya kwa nini umeme haukupatikana kwa siku zote hizo tatu, tukiwa sisi wenyewe tunasimamia kwenye maeneo yote ikiwemo na LUKU. Maamuzi tuliyofanya awali ya kusimamia maeneo yote nyeti yanayotoa huduma ili yaendelee kusimamiwa kutoa huduma hiyo, lakini kwenye eneo hili bado shirika hamkutaka kulikamilisha lote kurudi. Swala mfumo ulikuwa sio lazima tuwe na mtu mwingine tena anasimamia. Anapotaka kuwasumbua mtayumba. Sasa kumbe huo mfumo wa LUKU bado mmeuacha tena kwa watu binafsi. Hii government wao wanafanya kama watchdog, kuona tu kama mambo yanaenda vizuri, lakini bado uko chini ya mtu binafsi. Akiamua kuswitch. Lakini pia kama kipindi chote hiki tumeenda tumefanya vizuri na tumejiridhisha mfumo uko vizuri, kwa nini tufikie hatua hiyo? Lakini mifumo yote inatengenezwa kwamba unapopata tatizo kunakuwa na kitu kingine kinaanza mara moja kusupport kazi ya awali. Maana yake ni wafanya kazi, yani kazi isiumbe. Backup.
Backup.
Taarifa tulizonazo hapa
Hakuwa na backup.
hakuna. Kwa nini? Toka pale tulipoanza kutoa huduma hii mpaka leo hii hatujapata huu mtambo unaosaidia endapo mtambo huu utaweza kuleta matatizo. Sasa mnajua kabisa mfumo huu unahitaji kuwa na backup, alafu haipo. Ulikuwa unategemea nini ukifail hii? Na ndio hilo limetokea. Mmetengeneza usumbufu kubwa kabisa. Mmewafanya wateja wazungumze maneno mengi kabisa, mengine hatuwezi kuyatamka. Tukisema ni makusudi tabisha. Mlijua lazima kuwa na backup, alafu haipo. Lazima kila siku unaenda kuona, kukagua mfumo wako kama bado uko vizuri, una matatizo, bora mtumie fedha ili mnunue kifaa ambacho kitakuwa kinaendelea kutoa huduma ili huduma hiyo iweze kupatikana masaa yote. Huo ndio uwajibikaji. Nimeona jana kwenye clip wala watendaji wasio siku 10, unasimamisha siku 10. Siku 10 ni nini? Wewe unaweka pembeni kama unafanya uchunguzi wakiwa huko, sio siku 10. Baada ya siku 10 kama ukaguzi utakuwa hujakamilika, urudi kazini tena. Watarudi tu pale ambapo utajiridhisha kama hili jambo liko vizuri. Sasa hakuna backup. Wao ndio wanatakiwa wajue hiyo kwamba unatakiwa, si ndio wakuu wa mfumo. Watakiwa wajue kama kuna mfumo unatakiwa uwepo. Miaka yote wako kimya. Maana yake wao walikuwa wanajua kwamba kitu hiki ni permanent. Sasa kimeharibika chini ya usimamizi wao. Siku tatu mmesumbua Tanzania. Kwa nini tubaki kimya? Haiwezekani. Na jitihada za serikali za kuimarisha vyanzo vya uzalishaji wa umeme, tunataka tupate umeme mwingi wa kutosha, na dhamira yetu ya gharama nafuu lazima ifikiwe. Sasa mwingine anapokuja afa anazima, huwezi kujua kama alizima kwa kusudi, kutaka tu kudisturb tu, kutaka kutengeneza taharuki tu. Sasa yote haya ni ya kwetu na hatuwezi kuyavumilia. Ndio sababu nimeamua asubuhi hii mapema nije hapa. Kwa hiyo wale waliowasimamisha wewe wasimamishe, sio siku 10, wasimame. Hiyo timu inayochunguza ichunguze na tupate matokeo. Ndio kwa sababu pia hata sera yetu tulisema uzalishaji wa umeme maeneo mengi ufanywe na sisi wenyewe, kwa sababu ukiwapa watu siku wakiamua kukasirika wanazima tu umeme, wanakuambia kuna tatizo hili, maneno ni mengi, kumbe dhamira binafsi. Ndio kwa sababu tumeamua tuzalishe wenyewe. Tumewapa nyie, tumewaamini kwamba mtasimamia na kwamba haitatokea siku moja mkafanya makusudi mkazima njia ya umeme ili kulenga kuleta usumbufu kwa jamii. Ndio malengo yetu. Watu walishaanza kusahau kwamba umeme unatoka bahari, walikuwa wanajua unatoka ukutani. Leo mnaanza kuturudisha tena kule kuanza kujua kwamba umeme kumbe unatoka sehemu fulani TANESCO. Sasa waanze kuzaliwa, Wanaona akitaka umeme anagusa ukutani, ajue kama umeme uko ukutani. Sio kujua kama umeme unatoka TANESCO. Mpaka asome ndio ajue umeme unatoka TANESCO. Lakini zamani tulikuwa tumeshazoea, tulizoeshana matatizo haya kwa sababu tuliwapa watu ambao tulikuwa tunawaamini, lakini baadaye wakawa wanatuhujumu, na ndio kwa sababu tuliachana nao. Zamani gari la TANESCO lipite na watu wanaangalia kwa hamu mpaka wanaanza kuzomea na vitu vya namna ya kujua kwamba huyu ndio anayekata umeme, huyu ndio analeta umeme. Tushasahau hilo. Kwa lazima tu maintain kizazi cha sasa kijue kama umeme unatoka ukutani mwa nyumba. Kwamba akigusa hiki ndio anapata umeme. Sio umeme unatoka mahali unakatwa na mtu, unaletwa na mtu. No. Kwa mimi nimekuja asubuhi hii kuja kuongeza hili kwamba hao waliowasimamisha inawezekana sio wao tu, endelea zaidi waziri. Ili tuwajibike, kila mmoja ajue jukumu lake. Wengine sina mamlaka nao, hayo mamlaka ya rais, lakini mimi nataka kila mmoja lazima awajibike katika hili. Hatuishi kwa hao watatu, hao wengine hawakujua. Sio wanataka fedha. Ndio watakao wajue kwamba kutatakiwa hili. Hawa wataalamu watakao waseme tuna mapungufu haya. Hawa wapange budget ili tuweze kununua. Hawajasema, hawajawaambia hawa, hawajapanga budget na wenyewe hawafuatilii. Mmetutikisa kidogo. Na sisi hatutikisiki. Pale ambapo tunaona mtu analeta uzembe, hapo hapo sisi tunachukua hatua.